Basi na kuleta wachezaji wazuri ambao wanaenda kuivunja kile kikosi, kila mtu apambane sasa aweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Sawa, lakini wao wamekuwa bora. Kwanza wamefika kwenye finalist kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Wameendelea kusajili na jana umeona wamevunja kule mtu kutoka kule ASEC Mimosas. Wewe ukisema kwamba wamechukua magobole ni nani? Unamaanisha nini sasa?
Unajua labda nikwambie chuma walioshusha wameanza na Nixon Kibambage.
Kibaba.
Sasa unajiuliza we mwenyewe kweli kweli walikuwa na uhaba wa ya kushoto?
Dogo dogo.
Unajiuliza. Kuna Kibwana Shomari, lakini kuna Lomalisa wanasema wenyewe mwaga maji. Sawa? Sasa nafasi ya kikosi cha kwanza au cha pili. Umeona? Lakini wamekuja wamemchukua Jonas Mkude.
Kule.
Jonas Mkude kwetu sisi sio Jonas tumemtumia sana, kafanya makubwa sana kwenye Simba.
Ambaye nyinyi hamjamtumia sana kwa mwishoni hapa alikuwa hakupi nafasi sana.
Alikuwa anapata nafasi, akipewa anakuwa anacheza kawaida tu. Sasa ukiangalia unajua kabisa kwamba hili jua lishazama. Kama jua lishazama, basi inatakiwa uinue mpunga wako upeleke kwingine, we utafute watu wa mpira. Sasa wewe nikikwambia hiyo, ametoka Jonas Mkude anaingia Fabrice Luamba Ngoma, uone hiyo ni hatari sana.
Wanasema yule ni majeruhi.
Hayo maneno yao.
Ana fitness nzuri, alikuwa mzuri kule Raja.
Sisi hawa jamaa hatujawahi kuwashangaa kwenye kusemea mabaya kwetu. Clatous Chota Chama wamesema kwamba wanamsajili Clatous, hadi kipindi hiki hawajaanza.
Kipindi kile hadi sasa hivi
Kila tunapofika kwenye dirisha dogo kwenye usajili, basi ni lazima watakwambia Chama wao. Mwisho wa siku wao wanakuwa wao jina, lakini mchezaji anachezea klabu ya Simba. Miquissone watakwambia wetu, na jezi wanatengeneza, wanakwambia wetu, lakini inakuwa wao wanaishia na ulimi wao walichotamka, lakini mchezaji anacheza klabu ya Simba.
wakamvalisha
Umeona? Kwa hiyo zimekuwa hapa baada ya kushindwa kusajili wachezaji wazuri, propaganda imekuwa nyingi, mara Mo kasusa, mara Chama tunamchukua, mara nini, lakini ukiangalia Mayele hawako nayo. Sasa sisi tunawaambia bwana, tunayotaka kufanya makubwa, basi wajipange. Wanaweza wakamkuta yuko ng'ambo ya pili, watalia na kusaga meno, hawataeleweka.
nani?
Ngogwe ninawaambia,
Ngogwe,
Ngogwe ni nyanya chungu. Nyanya chungu rangi yake inajulikana.
Ngogwe nani? Sawa.
Ngogwe ni nyanya chungu. Nyanya chungu rangi yake inajulikana. Kwa hiyo hao wenzetu wa Ngogwe, basi kama wamemshindwa, basi inaweza wakawaja kulia na jirani. Lakini unaangalia kabisa kile kikosi cha wewe unaosema bora wanaboresha, hawaboreshi. Kile kikosi kinaharibikiwa. Leo hii unamuona Djuma Shabani yupo haki yake, lakini unaangalia thank you hakuna, lakini hiyo thank you wanampaje mpaka umalizane nao?
Shabani. Bado hatujaona thank you. Hatujaona.
Na hao kawaida yao kuachana na mchezaji lazima wapelekane kwenye vyombo vya juu huko, alafu wanapata tabu. Hiyo ndio sifa kuu walionayo, tofauti na sisi viongozi wetu. Ukimwona mtu anaachiwa katulia, ukimuona anaongea basi maneno kama maneno ya Okwa. Okwa alipambishwa maneno, mwisho wa siku akaja kuomba radhi wakati watu walishamuona mjinga. Maana alifikia hatua kusema viongozi wanapanga lisi. Wana Simba tulifurahi kama viongozi wanapanga lisi, basi tulikuwa tunafanikiwa, tunacheza robo finali. Tunawaomba viongozi kama wanapanga lisi waendelee, kwa sababu tulikuwa tunafanikiwa. Lakini ukimwangalia mtu anayejua mpira yoyote, kikosi cha Simba hiki kumpanga Okwa, hiyo watu watakupiga.
Sema kwenye
Okwa kama alishindwa kucheza Simba alipelekwa EF, hajapangwa, alikuwa anakaa nje tu na havai jezi basi.
alikuwa anakaa.
Kwa hiyo ina maana kwenye Okwa sie tulibugi, tumempa mkono kwa hili. Sasa yeye sijui alitakiwa kusema tuendelee naye. Yule beki ambaye alokuwa nyuma ya winga fundi Sako anabisa tikitaka, yeye kakaa anashangaa, anamwangalia huyu mchezaji wa aina gani, nimemuona bwana. Kwa hiyo kama beki yenyewe yule wa kuzubaa, basi hii itakuwa pigo kubwa kwao. Lakini pia wamesajili beki mwingine, uniambii wewe umemuona huyo tu. Kuna mwingine pale anaitwa Gift nani? Gift Fred.
Freddy.
Nimeangalia klipu zake nyingi sana. Gift Fred ni mchezaji ambaye anajifunga mara kwa mara kwenye magoli ya vichwa, na klipu Ipo mnazo nyinyi, mkiangalia anapiga kichwa imeingia golini, haya anashika kichwa anaomba radhi. Lakini pia ni beki ambaye kama unampiga chenga basi ye kucheza nawe kwenye nguo yako au kukwatua ni kawaida. Ametoa penalti nyingi sana kwenye klabu, ndio maana akawa kupata timu, kwa sababu watu wakishaona kwamba huu uwezo umekwisha. Kwa hiyo sasa naangalia kwa shughuli ya Chama, kwa shughuli ya Klamo, kwa shughuli ya Onana, kwa shughuli ya Baleke, huyu atakuwa kwenye nafasi gani? Kwa maana tunaangalia pale wao kikosi chao zile beki zitakuwa vipi. Kwa hiyo tutazisumbua sana zile beki kuhakikisha kwamba wajue kwamba hichi walichofanya ni sio. Nikikwambia kuwa wamefulia, umeona wameshindwa kumlipa Mayele, lakini wanashindwa mikataba ya wachezaji wao. Leo hii wana Yanga yoyote ukimwambia bwana beki la chani unalihitaji, atakwambia hawalihitaji. Je, wamempa? Lakini ukikaa Bigirimana hadi leo bado yuko kambini kule anadai hela zake. Wanatakiwa wampe milioni 700, walitaka kumpa robo kakataa, yupo anasubiria hela yake. Jinsi gani wenzetu wana hali ngumu, tunampa Mungu kidogo kwenye hiyo tamasha lao waliosema kwamba kiingilio ya VIP 40,000 ambayo haijawahi kutokea, naamini kwamba wanawashabiki wao pasipo mashabiki kujijua. Kwa hiyo wanachanga pasipo kujijua. Unafikiria je, mechi ya kimataifa wanaweza kuwaambia VIP kiingilio 40,000? Unaona? Kwa hiyo haya ndo mambo yao, waache wakope sasa hivi, wakipata hela kwenye kiingilio.